Wakazi wa Uchira, Koresa, Mabungo, Uparo, Yamu Makaa na Yamu Juu, kata ya Kirua Vunjo Kusini, mkoa wa Kilimanjaro, wamepaza sauti zao kutokana na visa vya ukatili. Wakazi hao wameomba viongozi wa serikali kufika maeneo yao hasa kwenye shule ya msingi Azimio na PAPILIKI.
Mtoto mimi wa form 2 ameacha shule, yuko jirani yangu, na wengineo wakiwemo wazazi wao au mabibi zao wapo kwenye halmashauri ya kijiji. Kwa hiyo ni kwamba yani wale watoto wameshindwa kupata sapoti, kwa sababu mzazi ungemchukua yule mtoto ukampeleka polisi au ukaomba ushauri, asingeacha shule. Lakini umeenda naye shule, ameandika kwamba ameacha shule.
Kwa sababu gani?
Na haya sio majungu, yani kwamba tukitoka hapa Jumatatu tukaenda pale Mashingia, utapata lisiti ya watoto walioacha shule.
Kwa sababu gani? Kabisa.
Wengine wana mimba, wengine hawapo. Ndio hasa wanatusumbua huku, mahindi yanaibiwa, kuku zinaibiwa.
Wakieleza kwa nyakati tofauti kwenye mdahalo wa jamii, wakazi hao wanasema.
Jaribu kupiga yule mtoto na wa kike, piga, akaona isaidii, akaenda naye mpaka shule ya Mashingia, akampeleka pale, akamuuliza unatakaje mwanangu?
Haisaidii.
Akamwambia baba, mimi sitaki kusoma tena, yaani ukitoa pesa zako za bure zitaliwa. Sasa wale bodaboda ambao wanapeleka wale mabinti wanakuwa wanawatumia wale mabinti, wanawaharibu kisaikolojia.
Mm.
Kwa hiyo wanaona shule sio haina maana, kumbe chenye maana ni hichi.
Haina maana tena.
Kwa hiyo mabinti kweli kama mama anavyosema hapo, wameenda na yule bwana kwa sababu ni mkatili, lakini akamsikiliza pale, sijui alimu alimwambiaje, na yeye akakubali.
Mm.
Kweli mtoto akaacha shule, akakaa hapo, akaolewa na ndugu yake mdogo wake, naye akakataa tena shule.
Mm.
Alivyoona dada ameacha shule, hakuna kilichofuata. Na yule mwingine naye akawa mkatili hivyo hivyo. Watoto wanakuwa wakatili sasa hivi kuliko wazazi. Wanakuwa wakatili, unakuta unafika nyumbani kwako unakuta bodaboda zimesimama, vijana wenyewe ni wadogo wale wa bodaboda. Sasa unaangalia huyu anampeleka wapi, huyu atamsaidiaje huyu?
Mm.
Hakuna. Sasa unakuta nyumba moja wa mabinti kama ni wawili, wote wameacha shule, baba amekwenda kweli amesaini kwenye shule hiyo hiyo Mashingia hiyo.
Wapo kweli, sio
Wapo, sio kwamba mama watu wanasema ni uongo, ni kweli. Kwa hiyo sijui shida ni nini, kwa sababu ilitokeaga huu mwaka wanakuwa wanaathirika hivyo mabinti, unakuta anapotea wiki mbili, mara miezi miwili, mtoto wa kike hujui yuko wapi, baadaye anarudi.
Na
Unafikiria wazazi wenzako wanakuambia usimpige, hebu mhoji kwanza, yaani nenda naye taratibu, ujue tatizo lake ni nini, kwa nini anakimbia nyumbani anakaa miezi miwili.
mm.
Sasa unakuta ile inashindikana kabisa, sijui tatizo linakuwa ni nini. Kwa hiyo tatizo hilo kweli shule ya Mashingia lipo, na ukija tatizo hili la shule ya Azimio hapa,
Papiliki.
Mm.
alikuwa mwenyekiti wa shule, alafu mimi ni makamu wake. Akafanya kijana mmoja ukatili wa darasa la 6 kumfanyia mtoto wa darasa la 3. Sasa yule binti ni mdogo, yule kijana ni mkubwa, akamharibu yule mtoto, akapelekwa polisi. Wazazi wake kule polisi wakaenda wakahonga pesa, akaachiliwa. Sasa mwenyekiti wa shule akasema hapana, haiwezekani kuharibu mtoto katika shule yangu, haiwezekani.
Mm.
Sasa mwenyekiti amesimama na yule kijana. Mwenyekiti hakumaliza wiki mbili tatu hivi, binti wake ikaletwa mvua, sijui ilikuja mvua gani, ikambeba yule mtoto wa mwenyekiti akafa. Sasa mwenyekiti kuzungazunguka akacheki, akaona wale wazazi wa yule mtoto aliyeharibu mtoto wa watu ndio wamemfanyia ile tatizo. Mwenyekiti akakimbia na shule mpaka akakimbilia Arusha. Akanipigia simu akaniambia, siwezi kukaa na watu ambao hawana akili alafu wakatili wananifanyia kitendo cha kinyama kuniulia binti wangu kwa sababu ya mtoto wangu, mtoto wao wanaofanya mambo machafu.
Ya faida yao.
Kwa hiyo mwenyekiti yule akakimbia akaondoka mpaka tukachagua mwenyekiti mwingine. Hii shule ya Azimio ina matatizo tena makubwa kabisa. Watoto wanakimbia kimbia. Hata sasa hivi ukaenda kule Koromoni utakuta watoto wa kiume kwa kiume, haya wa kike ni kwa bahati bahati, haya mabinti wa kike saa nyingine anatoka nyumbani anapitia kwa mwanaume wake, anapika chai, akimaliza kupika chai anafanya mapenzi yao, akimaliza anaenda shule.
Mm.
Wapo ni watoto wadogo tu hapo. Hiyo shule hiyo Azimio hiyo. Kwa hiyo haya matatizo mama, hapo ishi hapo Karamsingi, kuna sehemu inaitwa Kagera. Kuna vijana ambao ni vijana, ukiuliza sasa vipi utaoa, mbona huoi? Anakuambia mimi siwezi kuoa, lakini ukiangalia katika mazingira yao Wanavizia watu wakishalewa, wazee watu wakilewa na wawachukua, wanawafanya wanawake.
Bwana.
Sasa wale vijana hawataki kuoa, wataoa wale, tutapata wajukuu. Kama utamchukua mwanaume mwenzako utapata mtoto? Huwezi kupata mtoto. Kwa hiyo tuna matatizo, matatizo ni mengi.
Mengi.
Kwa hiyo tunaomba mtutembelee kitongoji hadi kitongoji ili muweze kutusaidia hili, maana vijana sasa hivi hawataki kuoa, wanataka kuwachukua wazee wa watu, wametumia pombe yao, wamelewa, wanamfanya mwanamke.
Wafungue buti.
Kwa maana hiyo kuna wazee ambao wanalawitiwa.
Wamama watu wamekuja kupigwa.
Yaani wakishakunywa pombe, akishapoteza direction, anashikwa ni jioni, anapelekwa. Kwa hiyo matukio ni mengi.
Mbona mama uko unataka kujiongezea?
Mwisho kabisa, na wazazi ambao wanatengana wanachangia watoto kuto kusoma, kwa sababu unakuta wametengana, sio kutengana kutalakiana kwamba labda wewe kakae kwenu mimi nikae kwetu. Anaanza labda mzazi wa kike amekimbia, anarudi wa kiume naye anakimbia, hawajulikani mahali walipo.
Unaacha watoto.
Wale watoto labda wamebaki tu na bibi. Bibi ukitoa ushauri ueleweke, watoto wana stress, haoni baba haoni mama, yaani watu wamesambaa tu, huyu kaondoka zake hajaaga, huyu kaondoka zake hajaaga. Hilo pia linachangia.
Selina Kanji ni mjumbe wa kamati ya shule ya msingi PAPILIKI, anaeleza.
Matukio mengine ni kuhusu watoto wetu wanapata matatizo kupitia sisi wazazi. Unakuta mzazi ana chumba kimoja, anapofanya lile tendo, mtoto yule anakuja kuona. Yaani mtoto unajua mtoto sasa hivi halali, analala akichungulia. Sasa pale mama anapofanya ile tendo na baba, kuna jinsi sijui anavyolalamika, sijui anafanyaje, yule mtoto anashtuka. Akishtuka anamwona baba yuko juu ya mama, unaona. Baadaye na yeye anakuja kwenda shule, anafungua nakaa sasa, wanajazana nguvu kwamba mimi kumwona babangu anafanya hivi, mama analalamika, sijui anafanyaje, sijui anapigwa, hebu na sisi tujaribu. Unaona. Kwa hiyo watoto wanaanza na wenyewe kujaribu. Mimi ni mjumbe wa kamati ya shule PAPILIKI. Haya matukio tumeshayaona sana na tumeshayazungumzia sana, na wazazi ndio tunachangia kwa kweli. Ndio maana tukashauri sana kwamba wewe mama kama na baba unataka ufanye hivyo, basi ni heri tu hata mfanyie huko porini, mkija tu mlale zenu, kwa sababu chumba ni kimoja.
Mnalala kawaida.
Bila hivyo utafanyaje? Kwa hiyo matukio kama hayo kweli watoto wetu wanaathirika kwa ajili hata sisi wazazi tunachangia. Asante mheshimiwa.
Haya, tusikie nyingine, mimba za utotoni.
Mimba za utoto. Sisi wakina mama kama wakina mama, inawezekana kwamba sisi hatukai karibu na watoto wetu, kwa sababu kuna baadhi ya mama wengi tu niliwaona hapo jirani yangu au sehemu nyingine, mtoto anaweza akamwambia mama, mtoto anakuwa, mtoto anavyokuwa kuna jinsi anavyokuwa, mama, naomba sabuni nifue nguo au nifanye hivi au nifanye hivi. Mama kauli anayotoa mdomoni sio ya yule mtoto, alafu anamtuma katafute sabuni mahali popote pale. Je, we mama unamwambia mtoto aende akatafute sabuni mahali popote pale, aende akatafute wapi? Na baadhi ya hapo kijijini kwetu hapa kuna baadhi ya watoto waliobeba mimba za utoto wakiwa shuleni, shule ya msingi. Kwa sababu nini? Wanakosa matumizi kwa wazazi. Na kwa sababu gani? Ni kwa sababu wazazi, baba au mama, hawako katika kitu kimoja ili kulelea ile familia. Basi kwa hiyo watoto kama hao unakuta wamebeba ujauzito kwa ajili mama yule afuatilie au yule baba afuatilie maisha ya yule mtoto. Kwa maana hiyo ndio maana sasa watoto wanakuwa na nini na wanabeba mimba za utoto.
Naye mwenyekiti wa kijiji cha Uchira anaeleza kwamba.
Mimi kama mnavyofahamu, kuna baa moja ilikuwa inaitwa Makuti hapo Uchira, imefungwa haijafungwa na imeharibika, mmeona eh?
Imefungwa.
Sasa railway tunaweza hapo mtu leo hii hapa taifunga pia ikabaki mbovu. Maana yake railway kilicho mimi nimeitisha kamati zinazohusika na railway, kamati za ustawi wa jamii nimeshazituma.
Nyamazeni jamani, nyamazeni. Nisikilize sauti ya mtu mmoja.
Kamata kuna sheria za kijiji ndogo ndogo, kuna sheria za serikali. Railway ina wadau na nyewe wengine mko hapa, wana visimba vyao viko pale na mna mikopo yenu iko pale kama alivyosema mtatu pale.
Wa kwanza mimi hapa.
Sasa sisi tumejaribu ninyi kuwaheshimu kwa sababu watu wengi wamekopa mikopo pale, kuna wauzaji pale karibu 20 na visimba viko pale. Lakini sasa niwaombe kuanzia sasa leo, ili tusifunge railway, Ninyi wadau mliotangulia kama mama unasema ndiko pale na Kisimba, tupende taarifa za watu ambao wako pale ambao ni wabaya, sisi kijiji tuchukue hatua tuwaondoe, tuwakamate, tuwaondoe ili tusifunge railway. Vinginevyo mje na nyinyi tushirikiane na ninyi mtuambie mnamaliza lini mikopo tufunge railway, maana mamlaka kufunga railway.
Sawa.
Wewe angalia tu, mimi sisemi kitu changu, mimi nitafunga railway, nilifunga makuti ikafa kabisa. Wakaenda wapi? Wakaleta leseni kutoka nje mahali pengine, wakaleta leseni wakawa pale, ambia taarifa na kazi, twende tukafunga railway. Taarifa tukaweka kufuli. Railway ikafa mpaka sasa hivi huko. Nani ama makuti. Sasa kama railway ni tatizo, mimi naomba ushirikiano wa kwenu. Wewe mama kama Selina walivyosema hapo. Na mama wengine wako pale kana pila nini. Kuliko kwa maana unaweza kufunga railway, watu 25 wakaja kudai chakula na mikopo yao imerushwa. Sasa railway ni kama kiwanda kikubwa kuliko baa zote Uchira. Maana ina watu karibu 25 30. Sasa kuifunga ghafla pia unawanyima watu uhuru kulipa mikopo. Lakini kama watu wanalalamika namna hii, kesi imefikia namna hii, wale wadau ambao wametangulia kuwa railway sasa, mnataka mje niwaite mimi, mje kwenye kamati ya ulinzi wa usalama, tuwekane sawa kwamba mtu huyu asipokishe chumba hichi, huyu aondolewe, huyu aondolewe, tuwaondoe railway ibaki salama. Hiyo ina matukio mazuri. Ikishindikana hapo, tukubaliane kabisa railway ifungwe, tunafunga. Mimi nawaambia kabisa.
Naomba nijibu hapo mwezeshaji.
Ehe.
Ni kweli hii railway imekuwa na sifa mbaya sana.
Mm.
Sifa mbaya. Kwanza ilikuwa ifungwe tokea muda mrefu, ikaonekana kuna sisi wamama ambao tuliuza pale muda mrefu mpaka tukasomesha watoto wetu.
Mm.
Sasa kweli wanakuja mtu anafungua kizimba pale anauza, yaani anajitambia jinsi mwili wake ulivyo. Sisi tumechoka. Si ni mwanzo sasa tumechoka. Tunaambiwa nyie hamstahili kuuza tena pombe hapa, nyie mmechoka, kwa hiyo mnatakiwa muondoke mtuachie.
Ah, umeshazeeka.
Ya masundo mama nusu hiyo.
Ba chafu.
Kweli ile kitu ilitupelekea vibaya mpaka ikabidi tumshirikishe mwenye nyumba. Kwa sababu mwenye nyumba sasa hii hali inakuwa sio vizuri. Kwa sababu kwanza wanaleta vijana hapa wanavuta bangi, mirungi, kila kitu.
Mm.
Imekuwa na sifa mbaya. Na sisi kabla nyie hamjaja, sisi tumesomesha watoto wetu hapa vizuri mpaka sasa hivi wana makazi mazuri. Kwa hiyo sisi tunachoomba na tulikaa na mwenye nyumba wetu.
Mm.
Kwa kweli ile hali ya wale walikuwa wanachafua pale railway, baadhi wameondoka. Wameondoka wakabaki watu wastaarabu. Kulikuwa kuna matusi hata mtu mheshimiwa hafiki pale. Kwanza mtu mwingine anapita kama jinsi dada alivyosema anapita. Maana matusi mwenyewe hata hujawahi kusikia kwa mama yako.
Mm.
Sasa sisi tunachoomba sasa hivi kuna wanaofanya biashara pale na watoto. Yaani hicho ndio kile watoto. Yaani mtu anapika supu hapo, mtoto anakuja hapo anaenda kumtawaza hapo, anakuja kumpimia mtu supu.
Mm.
Umeshanielewa? Kwa hiyo sisi tunachoomba, yaani mwenyekiti kama mwenyekiti, tutashirikiana. Mtu kama anaweza kufanya biashara pale, mtoto amwache nyumbani. Kama hawezi basi aache. Kwa sababu kwanza ile ni kosa kubwa kabisa. Yaani mimi nilikuwa naomba kabisa wale walikuwa wanatuzingua, hata sisi tumewazingua. Tumewazingua wameondoka kwa sababu sisi tumeambiwa sisi tumezaliwa, nyewe mmekuja mkatukuta. Wewe huwezi kukuta mtu amezaliwa hapo ukamfukuza. Kwa hiyo wameondoka kweli, ile railway haina shida, lakini watoto. Sasa unapomweleza yeye anakuja hivi. Sasa mtu kama mimi sitaki stress. Naona sitaki hasira. Kwa hiyo mimi nilikuwa nasema tu tushirikiane, wapewe sheria. Mtu kama anafanya biashara pale aache mtoto nyumbani.
Kutoka Moshi, Kilimanjaro, Nipashe Digital.